Yuyo huyo ametuomba tumpe tena nafasi atujuze sasa kwa utimilifu, kwa ufaafu taarifa ya kwamba jiji la Mombasa limegeuka kwa usiku mchaka mchaka zaidi kuliko mchana kutokana na heka heka za mfungo wa Ramadhan. Fatma,
Jua linapochomoza na kuzama, mwezi wa Ramadhan unaangaza mitaa ya Mombasa, ishara tosha kuwa masaa ya kufungua funga yametimia. Mitaa mingi husheheni harufu nzuri ya mapochopocho na vinywaji vya kila aina.
Unajua watu wa Mombasa wanapenda hizi vitu tamu tamu, na watu wakishafuturu, wakishapata futuru kubwa, hawezi wakakula vitu zingine, so they just drink soft stuff.
Biashara nyingi ambazo hufungwa mchana huhamishwa mitaani usiku. Amina Muridi anasema alikuwa akitengeneza vyakula nyumbani, ila sasa amehamia Makadara usiku.
So we have a crispy roll, chicken and cheese, and also we have basbousa gishta, and everything sweet, the Arabic sweet.
Kipindi hiki kinywaji maarufu ni slush yenye ladha mbalimbali kama ndimu, vimto na pasheni.
Slush ni aina ya kinywaji kinachoburudisha roho na ikatulia na ukawa na amani vizuri.
Business iko top, client wengi wako pia hapa top sana.
Maduka mengi yanayouza nguo za kanzu, buibui na nguo za watoto pia hufunguliwa usiku kwa maandalizi ya sherehe za Idul Fitri, yani kilele cha Ramadhan.
Vyakula kila aina, nyama choma na biashara pia, maduka yanafunguliwa, makanzu.
Taswira hii imebadilisha jiji la Mombasa usiku na inatarajiwa kuimarika kufikia Eid. Siku 10 za mwisho za Ramadhan huwa za itikaf, yani kuzingatia zaidi ibada badala ya shughuli za kidunia.
Tunataka iwe hivi hivi mpaka baada ya Ramadhani kuwe hivi hivi, at least kuwe na raha nini mataa.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.
bila